Sarufi ambayo niliona yanafaa kuangaliwa, kisha tuingie kidogo fasihi. Bainisha kiima, kiarifu na chagizo katika sentensi hii. Mhandisi shupavu atakagua ujenzi wa ghorofa hatua kwa hatua. Nimesema mhandisi shupavu atakagua ujenzi wa ghorofa hatua kwa hatua. Kwa hivyo bainisha hapo kiima, kiarifu na chagizo. Mhandisi shupavu ndio kiima, atakagua ujenzi wa ghorofa ndio kiarifa au kiarifu, na hatua kwa hatua ndio chagizo. Chagizo ni maneno ambayo yanafanya kazi kama nini? Kielezi, si ndio? Lazima yawe zaidi ya neno moja. Haiwezi kuwa neno moja peke yake ndio chagizo. Na pia kiima ni maneno ambayo hufanya kazi kama nini? Nomino, si ndio? Haya, kwa hivyo angalia swali la ha. Swali la ha, tunga mfano mmoja mmoja wa sentensi kwa kila muundo. Kwa hivyo unapata kuna sentensi, kuna kikundi nomino ambacho ni kapa. Ukiwekewa kikundi nomino ambacho ni kapa, ina maana kuwa nomino itapatikana ndani ya kitenzi. Unaelewa? Haya, pia kuna kitenzi kisaidizi, kuna kitenzi kihusishi na nomino. Na ukiangalia sehemu ya pili kuna sentensi, kuna kikundi nomino, na upande wa kikundi nomino kuna kiwakilishi na kivumishi. Kisha upande wa kikundi tenzi kuna kitenzi kisaidizi. Na kuna nomino, ni kitenzi kisaidizi, ni kitenzi kishirikishi kipungufu, na kuna nomino na kivumishi. Kwa hivyo unatunga mfano mmoja mmoja wa sentensi katika kila muundo. Unasema haendi kuungana na wanasiasa. Kwa hivyo hapo ni kitenzi kisaidizi haendi, kuungana ni kitenzi kikuu, kihusishi ni na, wanasiasa ni nomino. Kwa sababu nimekwambia nomino ikiwa kapa inaonekana ndani ya nini? Ya kitenzi. Unaelewa? Kama imewekwa kapa pale kama ile ya juu. Haya, pili, hilo lako lina magurudumu mapya. Kwa hivyo kuna kiwakilishi, kivumishi, lina ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Pia kuna magurudumu na mapya ambayo ni nomino na kivumishi mtawalia. Kwa hivyo swali la ja, eleza matumizi ya kiambishi o katika sentensi ifuatayo. Waliofanikiwa walifanya makadirio mazuri. Matumizi ya kiambishi o katika waliofanikiwa ni kirejeshi, si unaona? Waliofanikiwa ni kirejeshi. Na katika makadirio ni unominishaji. Linalofuata, tambua kisha ainisha nomino katika sentensi hii. Kwa hivyo ukiambiwa uainishe nomino unapaswa kuonyesha aina za nomino. Mashabiki wengi walipiga vigelegele kocha na Manoa. Samani. Mashabiki wengi walipiga vigelegele kocha Manoa alipotaja kikosi cha wachezaji wake. Kuna mashabiki ni nomino gani? Kawaida, si ndio? Kawaida, mashabiki ni kawaida. Vigelegele ni nomino ya dhania. Huwezi ukashika vigelegele. Unaona tu matokeo yake dhahania.
Kocha Manoa ni nomino ya pekee, si ndio? Kikosi cha wachezaji jamii, vizuri. Nilikwambia nomino ya kipekee ni vitu ambavyo ni hivyo tu pekee duniani, si ndio? Kisha kawaida, si nilikwambia ukisema mlima Kenya, Kenya itakuwa nomino ya pekee. Mlima ikiwa peke yake ni kawaida, si ndio? Vishazi tegemezi vina dhima za kivumishi na kielezi. Tunga sentensi moja moja kuonyesha kila dhima. Vishazi tegemezi vina dhima za kivumishi na kielezi, yani vina umuhimu wa kivumishi na kielezi. Tunga sentensi moja moja kuonyesha kila dhima. Yani unaonyesha dhima ya kivumishi na pili unaonyesha dhima ya kielezi. Kivumishi unatunga sentensi: gari lililonunuliwa limewasili. Lililonunuliwa hapo ndo kivumishi. Pili kuna walilima wakishirikiana. Ile wakishirikiana ndiyo kielezi na bado ni kishazi tegemezi. Fuata. Onyesha maana mbili za neno buda kwa kutumia sentensi mbili tofauti. Kwa hivyo nieleze maana za neno buda kwa kutungia sentensi. Kwa hivyo kusoma maana ni muhimu sana. Kwanza, furushi la vitu kama karatasi au noti ndio huitwa buda, si ndio? Kwa mfano sasa, kwa sababu umeambiwa tunga sentensi, unasema mwalimu amebeba bunda la karatasi za wataini. Kwa hivyo ni furushi la vitu kama karatasi au hata noti. Kwa hivyo unasema mwalimu amebeba buda la karatasi za watainiwa. Pia buda ni anguka au kosa kitu. Wanafunzi waliobuda katika mtihani walikuwa wazembe. Wanafunzi waliobuda katika mtihani walikuwa wazembe. Hata hawakuona ile maana, walikuwa na ile yao ya buda. Ha? Tuendelee tu. Kwa kutumia sentensi moja, onyesha miundo miwili ya virai vihusishi. Kwanza kuna mtoto wa shule ameketi karibu na bustanini. Kwa hivyo ukiangalia katika mtoto wa shule, katika wa shule ni wa shule ndio kirai kihusishi na karibu bustanini ni kirai kihusishi. Na hapo umeambiwa uonyeshe miundo. Kwa hivyo utaandika mtoto wa shule ameketi karibu bustanini, kisha ukipigia mstari wa shule utaandika kihusishi kuongeza nomino, yani H plus N. Na katika karibu bustanini, baada ya kupigia mstari pale chini utaandika H plus E, yani kihusishi kuongeza nini? Kielezi. Umeonyesha ile miundo. O, akifisha. Siku ya Kiswahili duniani iliadhimishwa na wengi, ilifana. Kwa hivyo unaambiwa uakifishe. Siku ya Kiswahili duniani iliadhimishwa na wengi, ilifana. Lazima utakuwa. Kwa hivyo siku ya Kiswahili, kwanza ile siku lazima uanze na herufi kubwa siku, si ndio? Kiswahili ni lugha, kwa hivyo ni herufi kubwa Kiswahili. Duniani pia ni herufi kubwa, alafu iliadhimishwa na wengi, kitone, unamaliza hiyo sentensi. Alafu unasema ilifana peke yake, alafu kitone ni sentensi yake peke yake. Au unaweza kusema siku ya Kiswahili iliadhimishwa na wengi, alafu unaweka semikoloni ilifana, unaweka kitone. Kwa hivyo unaweza kuwa na sentensi mbili au unagawa hiyo sentensi kwa kutumia nusu koloni. Na kumbuka tumbakisha mbili hivi. Sikiliza vizuri. Jaza mapengo kwa maneno yanayostahili. Kiza ni kwa piga, natambua ni kwa, ilhali nata ni kwa. Kiza ni kwa piga, natambua ni kwa, ilhali nata ni kwa. Kwenye mtihani. Kwa hivyo ni nini hapo? Yaani ni visawe vinavyolengwa hapo ni vipi? Ni visawe, unaangalia visawe vya maneno hapo. Kiza ni kwa piga, natambua ni kwa jua.
Kujua au elewa au fahamu. Ilhali nata ni kwa gandama au shika au jamidi au ganda. Aya, umeambiwa ra utunge sentensi kuonyesha maana ya shika shokoa. Maana ya shika shokoa ni nini? Ni lazimisha mtu kufanya jambo, kulazimisha mtu kufanya jambo. Kwa hivyo lazima uangalie, usome maagizo vizuri. Mwalimu aliwashika shokoa wanafunzi wazembe wakajibu maswali. Mwalimu aliwashika shokoa wanafunzi wazembe wakajibu maswali. Sikiliza. Kasura aligundua kwamba Ogina alikuwa na uwezo mwingi wa kukabili somo la hisabati na akaamua kwenda mara kwa mara kupewa ushauri na Ogina hata akaimarika. Taja methali inayoweza kutumiwa kuafiki muktadha wa Karusa. Sikiza vizuri. Ni Karusa ama ni Kasura? Kasura. Kasura aligundua kwamba Ogina alikuwa na uwezo mwingi wa kukabili somo la hisabati na akaamua kwenda mara kwa mara kupewa ushauri na Ogina hata akaimarika. Taja methali inayoweza kutumiwa kuafiki muktadha wa Kasura. Mtegemea nundu haachi kufanya nini? Kunona. Pate karatasi ndio iko pale, ndakucheka mimi. Kwa kuzingatia maana, sentensi ifuatayo inaweza kuwa katika aina mbili, zitaje. Mkiondoka wawili wawili mtafika haraka. Kwa kuzingatia maana, sentensi ifuatayo inaweza kuwa katika aina mbili, zitaje. Mkiondoka wawili wawili mtafika haraka. Kwanza, sentensi hiyo inaonyesha taarifa au kuarifu mtu, pia inaonyesha masharti na pia inaonyesha kusisitiza.